الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه مكان ولا يشغله شأن عن شأن، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد. لا تمثله العقول بالتفكير، ولا تتوهمه القلوب بالتصوير. له الأسماء الحسنى والصفات العلى. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. أحاط بكل شيء علما، وقهر كل مخلوق عزة وحكما. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا وحبيبنا المصطفى المرتضى محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الحضور، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ninakuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mambo yalivyo, wamefaulu wacha Mungu. Kama qala Allahu jalla wa ala, inna lilmuttaqina mafaza. Tunaendelea na kumalizia risala yetu ya tauhid, elimu ambayo ndiyo elimu tangulizi katika maisha ya Muislamu, ndiyo elimu iliyokuwa ya kwanza katika elimu ambazo ni wajibu kwa binadamu hasa Muislamu. Ni ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni elimu ya kutengeneza mafungamano baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisoma katika yale yaliyotangulia kuhusiana na maana ya la ilaha illa Allah, kadhalika tukasoma nguzo zake mbili, maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sasa Shekhe Al-Sheikh Al-Allama anamalizia risala kwa kusema fallah Allah ya ikhwani, na kuhusieni Allah, na kuhusieni Allah yenye ndugu zangu, tamassaku bi asli dinikum, shikamaneni na msingi wa dini yenu ambayo ni la ilaha illa Allah, wa awwalihi wa akhirihi, kadhalika na mwanzo wake na mwisho wake, shikamaneni nao. Wa ussihi wa rasihi, ambayo ni shahadati an la ilaha illa Allah, kushuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa'rifu ma'naha, na ifahamuni maana yake, maana ya la ilaha illa Allah. Na jana tulitaja maana sahihi ya la ilaha illa Allah ni ile maana iliyokuja ndani ya Qur'an ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza maana yake sahihi ni la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq, hiyo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni haki. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na vyote wanavyoviomba kinyume na Allah ni batili. Hapa kuna alithbatu wan-nafyu, an-nafyu wal-ithbat. Allah ndiye haki, kwa maana ndiye anayestahiki kuabudiwa, na vyote vinavyoabudiwa kinyume chake ni batili. Hii ni nafyu, ni kukanusha. Hapa tunapata nguzo mbili za la ilaha illa Allah. Mwaelewa ikhwa? Tunapata nguzo mbili za nini? Za la ilaha illa Allah katika aya hii. Lakini tulieleza maana nyingine ambazo ni maana potovu za la ilaha illa Allah, kama vile tafsiru al-khawarij.
Tafsiri ya al-Khawarij ambayo wao wanafasiri la ilaha illa Allah, wanasema la hakimiyata illa Allah au la hakimiyata illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ni kwa Allah subhanahu. Wao wanatafsiri maana ya tauhidi, maana ya la ilaha illa Allah ni kusimamisha hukumu, ni kusimamisha dola. Ndo maana ghayatuhumul udhma, lengo lao kubwa ni kuhakikisha dola inasimama. Hawana kingine makhawariji wanachokiwaza katika uhai wao, katika misikiti yao, katika da'wa zao, isipokuwa wao wanawaza juu ya dola basi, namna gani watasimamisha dola. Kwa hiyo wanapambana jihadi, wanapambana hizi jihadi zao feki kuhakikisha wanasimamisha dola, kuwafundisha vijana wao kwamba malengo makubwa ni kusimamisha dola. Wao wanakwambia hata sala za jamaa hazipo kama hakuna dola. Uislamu wa sawa hauwezi ukawepo bila dola. Kana kwamba manabii au Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba jambo lake la kwanza alilokuja nalo alipoanza dawa, kana kwamba alianza na dola. Utaona fikra zao jinsi gani zilivyopotoka, jinsi gani zilivyokwenda kombo. Hii ni tafsiri yao, imetokana na ile tafsiri yao ya la ilaha illa Allah. Lakini kuna tafsiri nyingine ya ahlul kalam wal falsafa, watu wa maneno na falsafa, ambao wao wanafasiri ya kwamba la khaliqa wala raziqa wala mudabbira illa Allah, hakuna muumba, hakuna mwenye kuruzuku na hakuna mwenye kuendesha mambo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafanya hii tauhidur rububiyya, ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Tukasema maana hii wamekwenda nayo vile vile Jamaatu Tablighi, kikundi kilichoanzishwa na Sheikh Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi. Kikundi hiki au itikadi yake au tafsiri yake ya la ilaha illa Allah alikuwa akifasiri kwa maana ya rububia. Ni miongoni mwa makosa ambayo wamekosolewa hawa Waislamu wenzetu katika watu wa bid'a, Jamaatu Tablighi, wao wanafasiri la ilaha illa Allah kwa maana ya tauhidur rububia. Ndio maana da'wa yao wao wanalingania sana tauhidur rububia. 90% da'wa yao ni tauhidur rububia, hawaitilii manani tauhidul uluhia ambayo ndiyo da'wa ya mitume. Hizi ni maana potevu, lakini kuna maana vile vile ya wahdatul wujudi ambao wanaitakidi katika kila kitu kilichopo ndani yake kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kila kitu kilichopo ndani yake kuna nani? Kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika maana potofu ambazo wamekuja nazo ahlul bid'ati wal ahwa katika makundi yanayojinasibisha na Uislamu. Kwa hiyo lazima tulazimiane na ile maana iliyotajwa na Qur'an. Kadhalika waahibbuha, na ipendeni hiyo la ilaha illa Allah, wa ahibbu ahlaha, na mahaba ni katika shurut za la ilaha illa Allah ambazo tutakuja kuziona. Alilmu walinqiyadu, alilmu walqabul walinqiyadu walmahabba والصدق والإخلاص وفقك، أو كما قال الإمام الحافظ الحكمي رحمة الله ameitaja katika Ma'arijul Qabul. Tutakuja kusoma zile beti pindi tutakapokuwa tunasoma masharti ya la ilaha illa Allah. Almahabba ni miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah ambayo wanayataja wanawazuoni. Kwa hiyo kuipenda hiyo la ilaha illa Allah, lakini wa ahibbu ahlaha, na wapendeni watu wake, wale Waislamu ambao ndiyo watu wa la ilaha illa Allah, lazima uwapende. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuhibbuna yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum.
Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hutowakuta watu ambao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho wakiwapenda mapenzi yale ya dhati watu wanaomkhalifu Allah na mtume. Kwa lazima uwapende watu wa la ilaha illa Allah, lazima wewe Muislamu uwe na mapenzi na watu wa tauhidi. Lakini leo imekuwa kinyume, mtu anaweza kawa anawapenda watu wa batil, anawapenda katika watu wa bid'a, anawapenda katika watu wa shari, watu wa matamanio, wasanii, waigizaji, watu wa miziki, watu mbalimbali, lakini eti anamchukia Muislamu mwenzake, mtu wa tauhidi, ana kinyongo na yeye, taelewana, ana roho ya korosho kwa Muislamu mwenzie. Lakini kuna watu wa batili, yeye anawapenda na anafuatilia habari zao. Hiyo ina maana wewe bado hujaipenda la ilaha illa Allah na bado hujawapenda watu wa la ilaha illa Allah. Tuelewana vizuri eh? Waja'aluhum ikhwanakum, na wafanyeni hao watu wa la ilaha illa Allah ndio ndugu zenu. Walau kanu ba'idin, hata kama wako mbali au ijapokuwa wako mbali. Inawezekana mtu yuko Marekani, yuko Uingereza, lakini ni mtu wa tauhidi, ni mtu wa sunna. Au mtu yuko mkoa mwingine na wewe ni mtu wa sunna, mtu wa tauhid, huyo ni ndugu yako, huyo ni ndugu yako, unatakiwa umpende na umjali na umthamini. Wakfuru bitawaghit, wakfuru bitawaghit, na wakufuruni taghuti. Na tuliona zile maana za taghut katika risala iliyotangulia katika semina yetu, tuliona maana taghut. Al-akhi hafidhahu Allah ta'ala alikuja hapa akatufundisha maana taghut. Tukufuru na tuwapinge taghut. Miongoni mwa taghuti wa kwanza ambaye tunatakiwa tumpinge na tumkufuru ni ash-shaytan addai ila ibadati ghairi llah, ni shaitani mwenye kuwalingania watu kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni taghut, tunatakiwa tumkatae, tumpinge. Tuelewana vizuri eh? Na wengineo waliotajwa katika wale ruusul khamsa, mataghuti, vichwa wale viongozi watano, tunatakiwa tuwapinge na tuwakufuru. Waaduhum, na wafanyieni uadui hao mataghut. Wa abghidhuhum, na wachukieni katika alkufar min alyahudi wan-nasara walmushrikin walmajus walhakimuna bighairi ma anzala Allah walhakimina bighairi ma anzala, na wale wenye kuhukumu kinyume na yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wanaohalalisha yale aliyoharamisha Allah au kuharamisha yale aliyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abghidhu man ahabbahum, na wachukieni wale wenye kuwapenda wao, wale wanaowapenda mataghut, na vile vile tunatakiwa na wao tuwachukie, kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu basi na yeye ni miongoni mwao, anakuwa ni mulhaqun bihim, anaunganishwa nao. Mtu huyo na yeye ataunganishwa nao. Kwa wachukie vile vile, wachukieni wale wenye kuwapenda wao. Au jadala anhum, au wakajadiliana kwa ajili ya kuwahami wao, wakafanya mijadala kwa ajili ya kuwahami wao na kuwatetea, kama baadhi ya watu wanaowatetea al-kufar wakasema, bana, hawa ni ndugu zetu, hawa ni jamaa zetu, ni marafiki zetu, ni watu wetu, dini yetu na wao ni kitu kimoja, sote tunatafuta njia ya kwenda kwa Allah. Au lam yukaffirhum, na vile vile mchukieni yule ambaye lam yukaffirhum, hakuwakufurisha wao, anawaitakidi kuwa sio makafiri. Kuna baadhi ya watu ambao wanaona kuwa mataghuti sio makafiri. Au qala, au akasema, ma alayya minhum, sina lolote mimi kwa wao, sina chochote mimi nawaona ni watu wa sawa. Au qala, au akasema, ma kallafani llahu bihim, au akasema Allah hajanikalifisha mimi kwa wao dhidi yao. Mimi bana hao watu sijakalifishwa kwao, mimi sintoulizwa chochote juu yao bana, wao watajijua wenyewe kama ni makafiri au sio makafiri, watajua wenyewe. Hilo ni kosa pia. Faqad kadhaba, basi mtu huyo amekadhibisha, amesema urongo, amesema uongo mtu huyo. Nelewana? Faqad kadhaba hadha ala Allahi waftara, amekadhibisha huyu mtu juu ya Allah na akazua. Amekadhibisha mtu huyo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayesema kwamba Allah mimi hajanikalifisha juu yao, basi Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo kamkalifisha, mtu huyo kasema uongo. Faqad kallafahu Allah ta'ala bihim, Allah amemkalifisha Allah hali ya kuwa ametukuka kwa wao. Allah kamkalifisha juu yao watu hao katika kuwachukia wale ambao ni maadui wa Uislamu, na wale ambao sio maadui akaambiwa awapende kwa kadiri ya ile hali yao, au awafanyie wema kwa kadiri ya mazingira waliokuwa nayo. Waftaradha alayhi alkufra bihim, na Allah kafaradhisha kuwapinga wao kwa kufuru. Waftaradha alayhi alkufra bihim, na akafaradhisha juu yake mtu huyo kuwa kufuru. Walbaraata minhum, na kujitenga nao na kuwa mbali nao washirikina na watu wa batil na watu waovu. Allah akakufurisha, akamwamrisha mtu huyo kujitenga nao. Walau kanu ikhwanahum, hata kama ni ndugu zake, ni ndugu zao, hata kama watakuwa ni ndugu zao, wa auladahum, na ni watoto wao. Katika ile aya Allah niliyosoma, Allah anasemaje? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Hao ndio Allah ameandika kwa wao iman. Kwa hapa anaposema Sheikh, walau kanu ikhwanahum, hata kama ni ndugu zao, au auladahum, au ni watoto wao, lazima uwapinge na uwakufuru, hata kama watakuwa ni ndugu zako, ni jamaa zako, lazima uwapinge. Tuelewana ikhwa, na uwakufuru katika ile hali hiyo. Ndiyo kuthibitisha la ilaha illa Allah. Kwa maana lazima uwapende watu wa tauhidi na uwachukie watu ambao sio watu wa nini, sio watu wa tauhidi. Fallah Allah ya ikhwani, ninakuhusieni Allah, nakuhusieni Allah yenye ndugu zangu, tamassaku bidhalika, shikamaneni na hilo. Huu ni usia mzuri kutoka kwa Sheikh akimalizia risala yake, la'allakum talqauna rabbakum, ili ninyi mkutane na Mola wenu, au huenda mkakutana na Mola wenu. La'allakum talqauna rabbakum, ili ninyi mkutane na Mola wenu. Wa antum la tushrikuna bihi shay'a, na hali ya kuwa ninyi hamumshirikishi yeye na chochote. Ili ninyi mkutane na Mola wenu, la'allakum talqauna rabbakum, ili ninyi mkutane na Mola wenu. Wa antum la tushrikuna bihi shay'a, hali ya kuwa ninyi hamumshirikishi yeye Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Ninyi hamumshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote. Hakuna jambo ambalo mnamshirikisha nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma tawaffana, Allahumma tawaffana muslimin, ewe Allah tufishe sisi hali ya kuwa ni Waislamu. Ewe Allah tufishe sisi, tunakuomba utufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Wa alhiqna bisalihin, Na utuunganishe, utukutanishe na watu wema. Walhiqna bisalihin, na utuunganishe na watu wema, tuunganishe na watu ambao ni wema waliosimama katika njia ya sawasawa, njia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya wale ambao kama alivyowataja Allah minan nabiyina was-siddiqina was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hao ndio katika manabii watu wa kweli, elewana, watu wema. Hao ndio marafiki walioje, marafiki ambao ni wazuri kabisa kuwa ni marafiki. Tunamwomba Allah atukutanishe nao siku ya Kiyama, wawe ni ndugu zetu, wawe ni marafiki zetu siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu, huu ni usia mzuri ambao unatoka kwa mwanawazuoni wa Kiislamu ambao tunatakiwa tushikamane nao, tuufanyie kazi, tuwapende watu. Kwanza tuipende, tuijue la ilaha illa Allah na tuipende na tuwapende watu wa la ilaha illa Allah, watu wa la ilaha illa Allah. Lakini leo mambo yamekuwa yamegeuzwa, tuelewana. Watu wengi wanaleta mapenzi kwa watu wa batili, wanawachukia Waislamu wenzao kwa sababu ya mambo madogo madogo, chuki binafsi, husda, vinyongo, vifundo. Wamkuta mtu amchukia Muislamu mwenzake, halafu yeye ana kipenzi chake mshirikina, ana kipenzi rafiki yake kafiri, ana kipenzi rafiki yake mtu wa batili, mtu wa ovyo ovyo kabisa. Lakini eti yule mtu ambaye anaswali naye, inawezekana ni jirani yake, inawezekana wengine ni ndugu yake wa damu, akawa anamchukia. Hizi ni tashwishi za sheitani ambazo ameziingiza katika chuki. Bali kuna watu unaweza kukuta ni as-salafiyun, ni watu wenye manhaji moja, dawa moja, mlengo mmoja, lakini watu wanatabaghudhu wa tahasudu wa atashatutu bainahum, wana migongano, mizozo isiyoeleweka eleweka. Halafu ukifuatilia ile mizozo chanzo chake haieleweki. Tuelewana? Haieleweki mizozo yao baina yao. Yaani ukimfuatilia mtu akwambia hivi wewe kwa nini unamchukia fulani? Anakwambia mimi namchukia tu yani mimi unajua mimi simkubali yule, mimi yule simkubali. Una matatizo gani ndugu yangu wewe na fulani? Unajua mimi yule moyo wangu na yaani mimi moyo wangu ushaenda kombo, ushaenda tofauti na yeye. Kuna nini? Kakuchukulia mke au mmegombana kwenye mali? Kwa sababu kama ni ugomvi wa kidunia haifai kukatana zaidi ya siku ngapi? Siku tatu. Tuelewana? Ama kama ni ugomvi wa kidini wa da'wa na manhaji, fabiha wa neema, una misingi yake na dawabiti zake za kumhama mtu. Lakini magomvi ya kidunia ndiyo leo yanawagombanisha watu wa tauhidi, wanagombana. Utasikia fulani na fulani hawaelewani, lakini ukiangalia mbona wote watu wa sunna, watu wa tauhidi, mbona watu wa kheri, lakini hawaelewani. Wengine wanaswalia msikiti mmoja, wengine wako kwenye taasisi moja, wengine wako kwenye kazi moja, biashara moja, lakini wanagombana. Wengine ni ndugu wa damu, mama mmoja, baba mmoja, hawaelewani. Sasa lazima tuwapende watu wa tauhidi na tuwachukie watu wa batil. Wallahu a'lam.